Simba watakuwa wakiwaalika timu ya Coastal Union ya Tanga katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Kuelekea katika mchezo huo, kwenye laini hapa ninaye mkurugenzi wa wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba Hashim Mbaga ambaye yeye yupo huko Morogoro. Kwanza akianza kuzungumzia kuhusiana na namna ambavyo zoezi la uandikishaji wa wanachama huko Morogoro lilivyofana na mpaka wao wanatarajia kulifanya zoezi hilo pia hapo kesho kwa kadi mpya za kielektronic.
Kuanzia Dodoma uzinduzi umeenda vizuri sana na mpaka nani Morogoro leo imebidi kesho tuendelee kama kawaida, kwa sababu watu ni wengi sana. Ukiangalia utaratibu wa kusajili kuanzia asubuhi mpaka benki inafungwa, watu bado wapo. Kwa hiyo unaonyesha kabisa kwamba mwitikio ni mkubwa sana.
Na kesho lakini mna mchezo Dar es Salaam, pengine mtawapa fursa wanachama na nyinyi viongozi kuja Dar es Salaam kufuatilia mchezo wenu dhidi ya Coast.
Ndio, na kesho viongozi wote watakuwepo uwanjani wote, kwa sababu tunaondoka mchana Morogoro, tunarudi Dar es Salaam kwa ajili ya mechi, kwa sababu kesho benki ni nusu usiku. Kwa hiyo napenda kuwaambia wapenzi na watazamaji wote wa Simba, kesho tuko uwanjani, tuko full, bado tunaendelea na ile operation point tatu.
Unauzungumziaje mchezo wenyewe?
Mchezo utakuwa mzuri kwa sababu Coastal na mpira mzuri na Simba na mpira mzuri, kwa hiyo mchezo lazima utakuwa ni mzuri sana.
Haya, kwa upande wao kikosi cha Coastal Union ya Tanga kesho dhidi ya mnyama Simba jijini Dar es Salaam. Kwenye laini hapa ninaye kocha Juma Mgunda, kocha wa Coastal Union ya Tanga. Kocha, tuambie maandalizi yanakwendaje?
Kwanza namshukuru Mungu, alhamdulillah, maandalizi yanakwenda vizuri. Tumeshaingia Dar es Salaam toka jana jioni, na hivi naongea na wewe ndio tunatoka kwenye mazoezi mpesi katika uwanja tutakaotumia kesho wa Mkapa. Kwa hiyo kwa ujumla maandalizi yako vizuri na tuko tayari kupambana kesho.
Na mechi mtacheza Dar es Salaam. Mara ya mwisho mlicheza na Simba mkafungwa idadi ya goli nyingi, na ukasema kwamba mnapaswa kujifunza kutokana na kile ambacho mmekifanya. Je, mmekwisha jifunza na mmefanyia kazi yale mliyofanya msimu uliopita?
Ni kweli siku zote watu wanajifunza kutokana na makosa. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba tumejifunza, tunatambua hilo, tunaelewa hilo kwamba tunacheza na defending champion, tunacheza na anayeongoza ligi, lakini kwambie kitu kimoja tu, tumejiandaa vizuri, tuko vizuri na tuko tayari kabisa kupambana na Simba kesho na mwisho wote kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Kwa hiyo hali ya kikosi chako ukilinganisha na ubora wa kikosi ambacho unakwenda kukutana nacho, unajipa asilimia ngapi za ushindi?
Sasa labda nikwambie kitu kimoja tu kwa ujumla wake kwamba tunawaheshimu Simba kama Simba, lakini nikwambie tu kitu kimoja tu kwa ujumla wake ni kwamba tumejiandaa vizuri kwa kuwa tunafahamu Simba na tunawaheshimu Simba, lakini kubwa kwamba tumejiandaa vizuri kupambana na Simba, kushindana na Simba kesho na mwisho yote kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Shukrani sana kocha na kila la heri katika mechi hii.
Nakushukuru sana, tuko pamoja.
Haya, ni kocha Juma Mgunda, kocha wa kikosi cha Coastal Union ya Tanga akizungumza nami kuelekea katika mchezo huo kesho dhidi ya kikosi cha Wekundu Msimbazi Simba, wakijiwinda na mchezo huo utakaopigwa katika jiji la Dar es Salaam na mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, na mchezo huo utakuwa ukirushwa mubashara. Ahirishwa. Hassan Bomboli kwenye line, karibu.
Asante, habari ya kwako?
Salama kabisa, habari ya kwako?
Safi kabisa, habari za Radio One.
Hapa Radio One ni safi kabisa, na pengine tujuze, wewe ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano katika klabu ya Yanga, taarifa kuhusu mkutano mkuu zikoje huko?
Mkutano mkuu wa dharura umeahirishwa, umesogeza mbele. Utapangiwa tarehe nyingine, na basi kwa msimu huu tumeona basi tukishasogeza mbele tutafanya labda mkutano mmoja tu ambao utakuwa ni mkutano mkuu mwezi Mei ambao utakuwa umejumuisha mambo yote muhimu ambayo tunataka kwenda nayo kama klabu.
Na ajenda mlizokuwa mmezipanga hapo awali ni zipi katika mkutano mkuu huu?
Sasa zilikuwa zimeainishwa pale, utakiwa uzisome kwenye huu mkutano wa dharura, lakini sasa nikianza kuzitafuta tena nizisome ajenda haitaleta nani, lakini ujue sasa mkutano ulikuwa na ajenda mojawapo ni kusoma na kuridhia mabadiliko ya katiba ambayo yalikuwa yanakwenda kufanyika ili kuenda kwenye mfumo wa aina nyingine wa uandikishaji wanachama. Wakati sasa tukiwa tuna matayarisho pia ya kufanya mabadiliko mengine ya katiba mwezi Mei kwenye mkutano mkuu kwa ajili ya kuenda kwenye mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji wa timu.
Na inatajwa kwamba kuna baadhi ya wanachama walikuwa wanapinga hili na ikiwemo kwenda pia mahakamani. Pengine mmejaribu kukaa nao kuzungumza nao ama
Ndo unanipa hizo taarifa? Mimi sina hizo taarifa za watu kwenda mahakamani wala kupinga hilo. Katika mazingira ya kawaida wote hawawezi kukubaliana na jambo fulani fulani. Kwa hiyo mi nafikiri jambo la msingi sana si tunapokinzana kwa hoja ndo maendeleo yanapatikana. Huwezi ukawa na watu wa ndio mzee, ndio mzee, ndio mzee. Kwa hiyo hata hivyo isingetarajiwa kwamba wote wangeafiki swala hilo. Unaona, wengine wangepinga, wangekuwa na hoja zao na wengine, lakini mnafikia hatua mna wenye demokrasia, wenye hoja nyingi, wenye wanaokubali wengi wanakuwa wameshinda, wanaokuwa wachache wanakuwa wameshindwa. Kwa hiyo tungekwenda kwenye mfumo huo pia wa demokrasia wa kupiga kura, nani wengi wanakuwa wameshinda, wengine wanakuwa wameshindwa, wanakuwa wachache. Kwa hiyo katika mazingira kama haya hamwezi kukubaliana wote tu mnakubaliana, hapana.
Na katika hili sasa, uongozi mnahitaji kukaa na wanachama ama viongozi wa matawi ili kuliweka sawa.
Lipi hilo sasa?
Katika kuliweka sawa hili kama mtakinzana sasa.
Kupinzana kwa hoja kupo, ndo maendeleo yenyewe. Huwezi ukazuia watu kuwa na hoja zao au na maono yao. Huo ni udikteta. Yaani ni hivi, mnapopingana kwa hoja, wewe unasema na hiki na mwingine anakuja kusema na hiki, mwisho wake mnafikia hatua ya makubaliano, mnakwenda mbele, hata kama wataendelea kupinga. Uchaguzi wa serikali wenyewe unaona wangapi wanapiga upinzani, wengine wanapiga chama tawala, lakini mwenye kura nyingi anashinda, maisha yanaendelea. Ndo ilivyo dunia nzima. Hauwezi kupata maendeleo kama utakuwa unakubaliana ndio mzee, kila anachokisema ndio mzee, ndio mzee. Hakuna, kutakuwa na maendeleo hapo. Ndio utawala utakuwa wanasema ambao mfumo haupo Tanzania. Kwa hiyo sasa hivi au waliokuwa wanapinga pengine, ambao sisi hatukuwa tunajua kama kuna watu wanapinga, walikuwa na hoja zao ambazo wangeziwasilisha mezani, tungekwenda sambamba tu.
Asante sana Hassan Bumbuli.
Nashukuru sana.
Haya, ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano katika klabu ya Yanga huyo Hassan Bumbuli akiungana nami hapa kuzungumzia kuhusiana na taarifa hiyo ya kuahirishwa kwa mkutano wa klabu hiyo ya Yanga. Wakati bado tunamulika kuhusiana na klabu ya Yanga, ni kwamba aliyekuwa kiongozi wa klabu hiyo ambaye kwa sasa ni mkurugenzi wa utawala na uendeshaji katika kampuni ya SportPesa, ambao pia ni wadhamini wa klabu za Simba, Yanga, wakiwemo pia Singida, wakiwemo pia timu ya Namungo FC, Abasi Tarimba amesikitishwa kuona viongozi wa bodi ya ligi wakisahau kuipangia ratiba ya kuipangia mechi katikati ya wiki timu ya Yanga.
Laiti kama wangekuwa wanajua, na nafahamu wanajua, lakini wanajifanya hawajui kwamba kuendesha mpira wa miguu kwa klabu zetu ni gharama kubwa sana. Na sio gharama tu, lakini watu, utu wao, maisha yao, biashara na kadhalika vinaingia sana katika mpira wa miguu. Inachukiza kuona viongozi hao hao wa mpira wanashindwa kuupa heshima mpira wa miguu na badala yake wao ndio wanaofanya udharaulike. Hebu angalia. Nisingependa kuonyesha vidole kwa mtu, lakini naita viongozi kwa ujumla wao, na hilo walikubali kwa sababu na wenyewe wametoka hadharani wakaomba radhi.
Lakini kesho kutwa kutakuwa na mchezo, timu ya Mbeya City utakuwa wakiwaalika Azam FC katika uwanja wa Samora huko Iringa, Jumapili hiyo tarehe 2 majira ya saa 10 jioni. Lakini Yanga wao watakuwa jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Taifa wakiwakaribisha wakatamiwa kutoka Manungu Turiani Morogoro, huko na wazungumzia Mtibwa Sugar. Kuelekea katika mchezo huu, kocha wa Yanga Charles Boniface Mkwasa, kocha msaidizi wa kikosi hiko, amezungumzia maandalizi yao ambao wamekuwa wakiyafanya.
Maandalizi yanakwenda vizuri. Baada ya mapumziko ya siku mbili vijana wamekuja na ari mpya. Kwa hiyo morali iko juu kabisa na vijana kama mlivyoona wote wamefika kwenye mazoezi. Walikuwa ambao hawapo ni mchezaji mmoja ambaye anauguliwa na ana matatizo ya kifamilia, na ni Shikalo, kwa hiyo hayupo hapa, lakini wengine wote wapo, na wale ambao wakina Tariki walikuwa na matatizo ya injuries, wote wamerecover na wanaendelea na mazoezi. Kwa ujumla kikosi kinaendelea vizuri na wachezaji wote wako vizuri.
Haya, kikosi chao kinaendelea vizuri, wachezaji wako vizuri, lakini pia Sport leo haikuishia hapo, ilimtafuta kocha wa timu ya Mtibwa Sugar Zuberi Katwila azungumzie kuhusiana na maendeleo kuelekea katika mchezo wao Hiyo siku ya Jumapili, licha ya mchezo uliopita wao kucheza na kupewa kadi nyekundu dhidi ya Azam FC.
Kubwa hizo ni matokeo ya ligi ambapo kwa baada ya mchezo kunaweza kutokea tatizo moja ama lingine. Kwa upande wetu imetokea tatizo la red card, kwa hiyo replacement wake yupo mtu anaweza akafanya kazi ambayo kwa Job alikuwa anaifanya na mambo mengine yakaenda sawa, kwa maana hakuna jinsi, tuko away, lazima tuendelee na hiyo mechi, na mechi ni ngumu, lakini tutapambana kutokana na jinsi itakavyokuwa uwanjani.
Na vipi kuhusu mchezo wenyewe unaozungumzaje sasa ukiangalia kiwango cha Yanga sasa hivi kilivyo?
Na ndo ligi ilivyo, unapocheza na timu yenye kiwango basi nao unaangalia jinsi gani ya kupambana na kiwango chao. Kwa hiyo kikubwa ni sisi jinsi ya kujipanga, kuangalia Yanga uwezo wao uko vipi, tupambane, tuangalie kupata point ambayo kwa inaweza katuweka vizuri katika ligi.
Ni kocha Zuberi Katwila, kocha wa kikosi cha wakatamiwa wa Manungu Turiani Morogoro Mtibwa Sugar, wakijiunga na mchezo wao siku ya Jumapili dhidi ya kikosi cha Yanga. Nielekee sasa katika mchezo wa vishale ambapo chama cha